Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo safi ambao tumetoka kuushuhudia siku ya jana ni mchezo wa fainali ya Ngao ya Jamii, na mchezo huu umeweza kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Watu wengi hupenda kuitazama mechi hii kwa sababu ni mechi ambayo ina mvuto wa aina yake. Hata ukiangalia siku ya jana fainali hii iliweza kunoga sana kwa sababu ukiangalia vikosi vyote viliweza kucheza na viliweza kucheza vizuri, na mpira ambao uliweza kupigwa pale Taifa basi ulikuwa ni mpira wa viwango vya juu, ambapo tuweza kushuhudia klabu ya soka ya Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilipatikana katika kipindi cha kwanza kupitia kwa Fiston Mayele. Kwa mara ya kwanza anacheza mbele ya umati wa watu na akaisaidia klabu ya soka ya Yanga kupata bao la ushindi. Huyo ni Fiston Mayele, usajili mpya ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club akitokea AS Vita, aliweza kuwafunga mdomo klabu ya soka ya Simba Sports Club. Unapoambiwa mchezo huo tuliweza kuona ulikuwa ni mchezo wenye kasi sana, mchezo wa kushambuliana sana kwa upande wa Simba, na wao waliweza kupata nafasi nyingi, lakini kupitia kwa mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu hakuweza kuzitumia nafasi ambazo aliweza kuzipata. Ukiangalia aliweza kutengenezewa mipira nyingi na aliweza kukosa nafasi ambazo Chris Kope Mutshimba Mugalu aliweza kuzitengeneza. Sasa ifahamike Yanga Sports Club wenyewe wanakuambia msimu kila kikombe ambacho atashiriki basi watakwenda kukichukua, na wameanza kwa kikombe hicho cha Ngao ya Jamii mbele ya Simba Sports Club, basi wameweza kuwatandika na kubeba kikombe ambacho Simba waliweza kukitoa kwa miaka 4 mfululizo. Sasa wenyewe wanakuambia the return of champions, kwa maana kwamba ujio wa mabingwa na Yanga Sports Club wamerudi kwa kishindo na kuanza na kombe. Mara baada ya mchezo huo kumalizika, tunaona kila mtu alikuwa na maoni yake kuhusiana na kikosi cha Simba Sports Club, kuhusiana na performance ya Simba jinsi walivyocheza. Sasa turudi kwa mkurugenzi wa bodi ya klabu ya soka ya Simba Sports Club na mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Bwana Mohamed Gulam Dewji. Fahamike cha kwanza tuliweza kumshuhudia kabla ya mechi, yani siku moja kabla ya mechi ya Simba dhidi ya Yanga, tuliweza kumshuhudia Mo Dewji yeye mwenyewe aliweza kuitembelea kambi ya timu ya soka ya Simba pale Bunju katika uwanja wa Mo Arena. Baada ya hapo akawapa risala wachezaji, kwa sababu ukiangalia walikuwa wanaenda kupambana na timu kubwa, timu ya Yanga, na ukiangalia katika kipindi cha miaka 3 mfululizo Simba Sports Club hajapata matokeo mazuri sana kwa Yanga Sports Club, na siku ya jana basi wakaweza kupoteza kwa kufungwa bao 1-0 ikiwa ni fainali ya Ngao ya Jamii. Sasa kupitia ukurasa wake wa Twitter, Bwana Mohamed Dewji ameweza kuzungumzia swala la kikosi chake cha Simba kupoteza, lakini unavyoambiwa asiyekubali kushinda si mshindani. Bwana Mohamed Dewji ameweza kuipongeza klabu ya soka ya Yanga kwa kutoa ubingwa mbele ya Simba Sports Club. Kupitia Twitter yake ameweza kuandika maneno yanayosema hivi: "Hongera mtani", hapa akimaanisha kwamba ameweza kuwasifia Yanga kwa kutoa kombe mbele ya Simba Sports Club na ameweza kuwapa pongezi kwa kile ambacho wamekifanya. Ukiangalia jana, siku ya jana, Yanga Sports Club hakika walicheza mpira safi sana katika kipindi cha pili baada ya kutoka Sadio Kanouté katika dimba la Simba, basi Yanga kupitia kwa mchezaji anayefahamika kwa jina la Faisal Salum Feitoto na Khalid Aucho aliweza kulitawala dimba la Simba Sports Club, ambapo dimba hilo lilikuwa likiongozwa na Tadeo Lwanga na mchezaji anayefahamika kwa jina la Muzamiru Yassin, na ikampelekea Tadeo Lwanga kupewa red card mbele ya Feitoto baada ya kumpiga kiwiko cha usoni. Kwa hiyo kwa upande mwingine mwekezaji Mohamed Dewji ameweza kukubali kiwango ambacho kimeweza kuonyeshwa na klabu ya soka ya Yanga na kuwapongeza kwa kutoa kombe hili mbele ya Simba Sports Club. Sasa ni zamu ya kocha wa klabu ya soka ya Simba Bwana Didier Gomes Da Rosa kuangalia ni wapi kikosi chake kimekosea, kwa sababu ukiangalia siku ya jana hakika pengo la Clatous Chama na mchezaji Luis Jose Miquissone liliweza kuonekana. Sasa ni muda wa mwalimu kuangalia ni wapi kikosi chake kimekosea na abadilishe mfumo, aweze kutumia mfumo ambao utaendana na wachezaji alionao, asitegemee mfumo ule ambao alikuwa akiwatumia kina Chama na Miquissone. Kama utaweza kuwafaa basi. Ukiangalia kwa mechi ya jana basi timu imekosa mtu wa kuiunganisha mbele, lakini nafasi zilitengenezwa, lakini si kama alivyokuwa akitengeneza Chama na Miquissone. Nafasi zilikuwa ni nyingi za kutengeneza, lakini siku ya jana nafasi chache ambazo Simba waliweza kutengeneza, basi umakini wa Kiscope Mushimba Mugalu, kama angekuwa makini, ungeweza kuifanya Simba kuibuka na ushindi, lakini ndio hivyo, bahati haikuwa kwa Simba, ilikuwa kwa Yanga. Bwana, hebu dondosha maoni yako. Nini kifanyike kwa Simba Sports Club kuelekea katika michuano ya kimataifa? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.